Pale kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, kumaanisha ya kwamba neno la Mungu lilikuwa haba wakati huo. Hakukuwa na mtu wa kupeana neno. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hapakuwa na mafunuo uhariri dhahiri. Na Biblia inaendelea kusema, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na Biblia inaendelea kusema, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Nataka ushike vizuri. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Mungu anamuita, lakini yeye anasikia ni kama anaitwa na nani?
Na Eli.
Haleluya.
Amen.
Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Na Biblia inasema mstari wa 6, Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Haya, mstari wa 7, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Mstari wa 9. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Mstari wa 10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mstari wa 11. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha. Sasa Samueli amegundua ya kwamba ni Mungu anaitana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na Eli ndiye alikuwa anenewe na Mungu, lakini kuna ghadhabu ambayo Mungu amemwekea Eli kwa sababu ya matendo aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anajiitia nabii mwingine anaitwa Samueli. Inaweza kuwa ngumu ya kwamba kanisa hili kuna nabii alafu kuna mwingine ambaye anasikia sauti ya Mungu kuliko yule nabii aliyekuwa pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka uone vile Mungu anavyofanya kazi yake wakati watu wamekosa kufanyika kile ambacho Mungu anataka wafanyike. Mungu anainua wengine. Praise the name of the Lord.
Amen.
Usipofanyia Mungu kazi, Mungu atainua wengine. Praise the name of the Lord. Kuna wengine watakuja hapa ambao wanataka kazi ya Mungu, wanauliza iko wapi nifanye? Iko wapi nifanye? Iko wapi nifanye? Lakini kuna mwingine amekaa, lakini yeye hata hajishughulishaki na kazi ya Mungu.
Yeye akisoma anaenda nyumbani. Hata anaweza gonga sahani ya kanisa pale na asichukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuona kitu kimekaa vibaya na asichukue kwa sababu anasema hiyo sio kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaanza sikia watu wanasikia joto karibu wa faint na dirisha iko hapo, hawezi fungua. At least kuingia nini?
Hewa.
Hewa. Yeye anasema sio kazi yake.
Kazi yake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu anaweza kukubadilisha aweke mtu mwingine. Sema amen.
Amen.
Na ndiposa unasikia Mungu akimwambia Samueli ya kwamba Bwana akamwambia Samueli, angalia nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Hebu tusikie ni nini Bwana anasema hapa, mstari wa 12. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, kile kinafanya uko katika neema na Mungu amekufunika ni kwa sababu umekubali kukaa ndani yake. Sio kwa sababu Mungu hajui dhambi zako. Sio kwa sababu Mungu hakuelewi. Haleluya.
Amen.
Unaweza fanya jambo ama unaweza tenda dhambi leo, Mungu akurudishe miaka 10 nyuma. Amen. Na ni vizuri watu wa apostle wakikuja kwanza wanaketi chini. Si ni hivyo? Mnaketi chini kwanza. Hata kama uko na kipawa, kwanza unaketi chini tunakupima vizuri. Si hapo ni amen.
Amen.
Hata kama wewe ni nabii, wewe kwanza kaa hapa, tulia. Si umekuta manabii wengine? Kwanza tulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulia kwanza tupime. Si tunapewa ruhusa ya kupima kila maroho. Wacha tupime, wewe ni nabii umekuja. Wacha kwanza tupime hiyo roho yako. Kama wewe ni nabii wa ukweli ama wewe ni nabii ukitabiri hapa, badala ya watu wakuja wanatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua General Secretary wa Wellness, kwa sababu tutakuwa naye,
Ako na nguvu kuliko apostle.
ako na nguvu kuliko apostle yule kisheria.
Kisheria.
Apostle ako chini ya General Secretary.
Yeah.
Enda kwa PCA usikie General Secretary nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuonyeshe vile Mungu anakufunika wakati uko hapa. Na wewe ukikubali kurudi kwa dhambi, Bwana nakwambia mtuligonga miaka 5 imeisha, mtakutana na atakupeleka kotini. Ni neema ya Mungu ilikuwa imekuficha.
Amen.
Kile ambacho nataka nikuonyeshe, wakati uko katika nyumba ya Bwana na umeokoka, kuna ile neema ambayo inakuficha. Amen. Sio ati wewe ni mtu mzuri, ni neema tu imekuficha.
Amen.
Jaribu ufanye vibaya utaona. Jaribu tu hata ukiwa ndani ya Kristo uende kwa njia ya kando utaona. Kuna mtu uligonga, lakini kwa sababu uliokoka na akaona hawezi akakustaki, akafanya nini? Akanyamaza, kwa sababu umeingia kwa ufalme mwingine. Akanyamaza. Na ndiposa unasikia Mungu anamwambia Eli, anamwambia Samueli, kuna kitu ambacho nitatenda na Israeli itasikia mpaka wawashwe na masikio.
Na masikio.
Ni nini hiyo Bwana anataka kufanya? Akamwambia Samueli yale yote ambayo Eli alikuwa anafanya, lakini Mungu alikuwa amenyamaza. Mpendwa, Mungu amekunyamazia. Usiposimama vizuri, Mungu anakunyamazianga tu. Anakunyamazia. Wakati wa kukulipua kwako utaona watu watawashwa na masikio. Ambia mwenzako ajifiche ndani ya Bwana kabisa.
Ndani ya Bwana kabisa.
Praise the name of the Lord. Unajua alimwambia nini hapo mstari wa 13? Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua.
Unajua Mungu anajuaga uovu wako. Anajua wewe ukiachiliwa wewe ni simba, wewe ni fisi. Anajua uovu ule unaweza fanya. Ni vile sisi tunakuona umeokoka na umeweka tai, lakini Mungu anajua uovu wako kabisa. Aliujua uovu wa Eli kuanzia siku ya kwanza. Na ujue Eli alikuwa ameinuliwa kama nabii Israeli. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu alikuwa amemweka kwa nafasi ambayo ilikuwa nafasi ya juu sana. Na ndiposa unapoinuliwa na Mungu katika kiwango fulani, usiinue kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikuinua uwe nabii, unatabiri mambo yanatendeka, nyenyekea. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu akikuinua katika uimbaji, apostle, tunainuanga waimbaji, anakuwa na kiburi, hata hawezi imba sasa hapa tena. Yeye ni wa ngazi ya juu, ni wa kuimba makanisa ya Nairobi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unainua mhubiri, sasa anasikia wewe ni kama unapiga kelele. Anasikia na mafuta. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati Samueli alikuwa anaitwa, hata hakuwa na ufunuo, mafunuo hayakuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilibidi Mungu ampatie maono. Alikuwa amelala na Mungu akamuongelesha Samueli. So wakati alipoenda asubuhi, already Mungu amempatia ujumbe wa Eli vile atafanya. Na Eli akamuuliza Samueli, usinifiche kile ambacho Mungu amekwambia. Usinifiche. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Eli alikuwa anajua wakati wa neema umeisha. Wapendwa, neema kuna wakati inafika inaisha. Na uombe sana neema isije ikaisha ndani ya maisha yako, maana utaachwa wewe ukiwa mwanadamu bila neema. Praise the name of the Lord.
Amen.
Eli alijua ya kwamba neema ya Mungu imeondoka, utukufu wa Mungu umeondoka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wapendwa, wakati tumefika, wakati huu neno la Mungu, Biblia inasema ya Kizungu ya kwamba in those days the word of God was precious. Wakati huo neno la Mungu lilikuwa linachukuliwa kwa udhamana mkubwa, sio kama wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Enda pale mkuwe na kigosho, watu wamekuja ni wengi, wanaimba. Wacha tuseme, wacha ni wakati wa kukaribisha mhubiri. Nusu ya kiwanja unakuta imeondoka. Wakikaakaa wengine wanafanya nini? Kwa sababu huyo hahubiri kama mhubiri wao. Unakuta ya kwamba nyakati ambazo tunaishi neno la Mungu limechukuliwa kwa urahisi. Praise the name of the Lord. Lakini wakati ule watu walikuwa wamefanya nini? Wamechukua neno la Mungu kwa udhamana sana. Utukufu unaweza ondoka, wapendwa. Praise the name of the Lord. Hata kanisa katika taifa letu la Kenya, tukiendelea vile tunaendelea, tusipojua majira, tusipojua ni nyakati za kutafuta Mungu, wapendwa, utukufu wa Mungu utaondoka katika taifa letu la Kenya. Unaweza enda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikie neema iko Tanzania, usikie neema iko Nigeria, usikie neema iko Uganda. Unakuta watu wanatoka hapa, sio kwa sababu hakuna makanisa. Unakuta wanaenda wapi? Uganda, kwa sababu Bwana anaona Kenya ni mchezo, ni kakara tu ya kuambia watu mtabarikiwa, lakini hamwambii watu wachane na dhambi. Kile kilifanya utukufu ukaondoka Israeli, na Mungu alimwambia Samueli, kuna kitu nitatenda hapa na kitajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Si niende nikimalizia kwa sababu ya mkutano. Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema hapo, nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si unasikia? Huyu ni Nabii mkubwa ako na watoto, aidha ni wa kimwili ama ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni lazima wapendwa, kile ambacho kimefanya kanisa lisikue la siku ya leo, lisikuwe na nguvu, lisikuwe na utakatifu ndani, kwa sababu we have entertained the world in the church. Tumeweka dunia kanisani.
Kwa church.
Na unajua dunia inachota chochote kiko ndani, inapeleka nje. Kanisa inaachwa bila. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu Eli alikuwa na watoto wake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Hofni na mwingine Finehas. Alikuwa anaitwa nani? Hofni na Finehas. Kwa maana baba yake ni nabii, watu wakileta sadaka, watu wakileta dhabihu, watu wakileta kuvunjiwa madhabahu, watoto wameona za kwenda kukunywa pombe na kwenda Mugithi, wako bypass, wako Kamakis kukula nyama na wasichana, na ni zile watu sadaka wamefanya nini? Wameleta dhabihu, wameleta malipuko, wasamehewe dhambi. Lakini Eli hakuwakanya watoto wake kufanya vibaya. Nataka uone vile Mungu hufanya kazi ukishindwa na kufanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishindwa na kufanya kazi yako, Mungu anaweza replace na mtu mwingine, ama hata hana jina, hata hana maufunuo hiyo watu wamejiwekelea. Praise the name of the Lord.
Amen.
Si watu wamejiwekelea maufunuo mengi. Ha? Wako na mpaka na fimbo ya Musa. Wako na maji ya kutoka huko. Wako na chumvi. Wako na dawa ya Yesu. Wako na nini? Maufunuo mingi. Samueli hakuwa na hiyo maufunuo, lakini Mungu alimtumia.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu akamwambia Eli, nitalipisha uovu wote ambao watoto wako walifanya na hukuwakanya, hukuambia mnafanya vibaya. Praise the name of the Lord. Na ndiposa unakuta kanisa la leo watu hawataki kurekebishwa, wanataka kufanya kile wanataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa lazima mkubali tuwarekebishe. Sema amen. Lazima tukubali turekebishwe. Usijifanye unajua sana hata kuliko yule ako hapale. Lazima ukubali kurekebishwa ili ufanyike mtoto mzuri atakayeletea baba yake baraka na heshima. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Eli anaachilia watoto wachezee kwa madhabahu. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wachezee kwa nini? Kwa madhabahu.
Madhabahu.
Na wacheze na nini? Na chakula ya madhabahu. Ndio wanaenda kufanya nini? Kujinasa nayo kule katika mambo ya dunia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inasema, na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Hata watoe sadaka. Praise the name of the Lord. Wavujiwe madhabahu. Wafanyiwe nini? Ha? Imagine apostle, mambo hii ilikuwa imeenda vibaya. Hata wamama wanaendea manabii hata kwa sababu hawana watoto. Ile mambo wanafanyiwa, haya wacha tu. Wacha tu. Ile tu watoto tu nabii tumezaliwa. Ha? Kwani mnanyamaza aje? Si ndivyo?
Inaingia.
Hey! Unakuta wamama ati wameenda kutabiriwa. Yeye anaenda kuambia nabii shida ya boma yake. Ati haonagi mzee wake, sijui anakujanga mara moja kwa mwezi, sijui nini. Unakuta at the end of the day amebeba mimba
Mimba ya nabii ama ya nani ya Mungu
ya nabii. Uniambie ya kwamba Mungu anasikia aje? Na nabii atasimama katika madhabahu na afanye nini? Na aanze kutabiria watu.
au
Pitia. Tusiposimama vizuri na tuachilie utukufu wa Mungu urejee kanisani kwa ajili ya kutubu dhambi zetu. Hata makanisa mingi hakuna mahubiri mengi, sarakasi ndio mingi. Sarakasi ndio mingi, watu wakipigwa mateke ya tumbo na ingine sijui wapi. Ha? Sarakasi ndio zimejaa kwa sababu already utukufu wa Mungu umeondoka. Israeli nani huyu Eli aliwekwa na Mungu pale, akaweza kulinda madhabahu ya Mungu, akaweza kulinda utukufu wa Mungu usiondoke, lakini yeye alijiachilia, hakujua nafasi yake katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu Mungu atawasaidia mnapoinuka, ni vizuri kulinda kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dada yangu, unasema kipawa chako kiliibiwa. Maybe ulienda mahali madhabahu ambao sio ya Mungu. Ulienda madhabahu ya sarakasi. Na kwa sababu ulionekana una kipawa, hiyo nyota yako ikachukuliwa, inatumika na mtu mwingine. Watu wameenda, wengine walikuwa matajiri. Kuna mwingine alikuwa amekula hii pesa ya roto milioni 5. 5 million. Na alikuwa mshirika mahali. So akaleta, si ni mwaminifu? Si ataleta fungu ya 500,000. Na pia akajua hapa ambapo kumeletwa fungu ya 500,000 ni kumaanisha kuna milioni ngapi? Ha?
Tano.
5. Kukakaa pale, nabii akasema nimeonyeshwa. Rika bashaka baba. Nasikia Mungu ananiambia wewe ndio utajenga nyumba yangu. Riko bashaka baba. Yekata. Wapendwa, acha nikwambie, sarakasi zile ziko. Huyu mtu anatafuta hii tu pesa imebaki. Na ninakwambia alikula hiyo pesa ya huo msichana, alibaki kwa kasaruni mahali alikuwa mbeleni. Mtu alikuwa amekula milioni 5 na alikuwa ameletwa kwa TV hapa Githunguri hapa, si mbali. In the name of a prophet.
Jesus.
Alikula zote. Nabii akanunua gari, kajenga kwake, zingine kwa madhabahu, kanisa ikafanywa nini? Ikakuwa kubwa. Wapendwa, msipokubali kurekebishwa, mtakutana na wakuwarekebisha. Mtakutana na wao. Kwa sababu hautaki kunyenyekea hapa. Unasema hakuna mafuta mingi, enda utafute hiyo mingi. Utakutana na ya taa, utakutana na diesel. Karo unacheka. Utakutana na mtu ako na mafuta ya diesel. Utakutana. Kwa sababu wewe unawashwa washwa na miujiza. Unawashwa washwa, kwa nini maisha yangu iko hivi? Ni Mungu amekuweka pale na sababu zake. Kwa nini haujainuka na wengine walikuwa mbele yako, nyuma yako wameinuka, wewe umeachwa? Una sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maybe hao watakimbia alafu waanguke pale mbele na wewe ukuje umewapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kungojea wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaulizanga kwa nini sisi hatuna makanisa makubwa? Hatuyataki, ni mazuri. Lakini kama makanisa itakuwa ni kuja hapo kufanya sarakasi, ha? Ndio tujaza watu kanisani, tutafute masabuni kule Tanzania, tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu watu wanapenda mahali kuna umati. Watu siku hizi wanakimbizana na umati. Wakiona umati wanajua huyo mtu amepakwa. Na hata maybe hana mafuta ya Mungu, ili ako naye ni ya kukamua watu. Praise God.
Amen.
So watu wanakimbilia miujiza, lakini Mungu ana wakati wake. Sema amen.
Amen.
Sinimalizia hapo, tutaendelea Jumapili.
Ama ni wacha nisome hii ya mwisho. Naye Samueli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Sikia. Sasa nani anafungua milango ya nyumba ya Mungu? Ni Samueli. Na ni nani alikuwa nabii hapo?
Eli.
Nani angetangulia kufungua?
Eli.
Nani ametangulia?
Samueli.
Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi. Usipokaa vizuri, usiposimama vizuri, usipokaa katika mapenzi ya Mungu, nakwambia utaona watu walikuwa nyuma, hata hawakuwa na maono, hawakuwa na hiyo maombi mingi ulikuwa unachapa, lakini utawakuta wanatembea na Mungu. Praise the name of the Lord. Samuel ndiye alitangulia kufungua nyumba ya Bwana, na kulikuwa na kuhani, lakini kuhani amefanywa nini? Ameondolewa katika nafasi yake. Praise the name of the Lord. Mungu hata kukwambia akikuondoa, atakuondoa na ukute wale walikuwa nyuma, wale ambao hawakuwa na maono mengi, ukute ya kwamba wao walitembea na Mungu na wakasikia sauti, wakakubali kurekebishwa, wakasimama. Praise the name of the Lord. Ile shida unaona makanisani, sio makanisa ina shida, sio wahubiri wana shida, shida zingine ni washirika. Kwa sababu kuna ile kitu wanatafuta. Akikuta huku hakuna tulaini, likiki limae sijui nini, libakonta, hatufanyi hivi, hatustuki, hatustuliwi. Sio kustuka, sio lazima ateuka na Mungu. Hata hivi. Ha! Hiyo ni managi, ni madoido mingi, haitawasaidia. Ulikuta Yesu mahali alikuwa anafanya hivi, hata anastuliwa na stima. Lakini watu wanapenda hapo. Mtu anasema ya raini, raini kata, raini sijui nini, raini kata. Rimai, naona raini yako inashuka. Lakini kuna mtu ameikamata mahali. Toa dhabihu. Unakuta mtu anaekelea 500, lakini hapa mnatoanga sadaka 50. Na kifao na 10. Maana hakuna maraini. Raini ni za simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ya kwamba Eli alitanguliwa na Samueli. Yeye Samueli ndiye alienda kufungua nyumba ya Mungu. Kumaanisha ya kwamba already Mungu amemkataa nani? Amemkataa Eli kwa sababu ya uovu. Praise the name of the Lord. Kuna wakati wa pendo unafika katika Kenya hii, wale unasikia majina makubwa ama wale watu unafikiria wao ndio wako na makanisa makubwa, ndugu yangu utastuka. Kwa sababu wakati Mungu atakuja kuanza kuwaondoa, akiinua wengine ambao walikubali kunyenyekea, walikubali kumtumikia Mungu, walikubali kufuata mapenzi ya Mungu, utasikia na masikio itawasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho, basi Eli akamwita Samueli akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamwambia aje? Akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Na kusihi usinifiche. Mungu akufanyie hivyo hivyo na kuzidi, ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe. Sikia, ameanza kumuuzia uoga. Anamwambia, usiponiambia unifiche hayo mambo ambayo Mungu atanifanyia, hata wewe akufanyie hivyo hivyo. Ni kama alikuwa anajua. Haleluya.
Amen.
Watu wengine wanajua ni kujifanya, wamekataliwa na Mungu, lakini wanajisukuma. Praise the name of the Lord. Basi Samueli akamwambia kila neno, asilimfiche lolote. Naye akasema, ndiye Bwana na afanye aliyo nalo kuwa ni jema. Naye Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Alishikilia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho wapendwa kitatusaidia katika hii safari ni kushikilia neno la Mungu. Na usikubali neno la Mungu lolote ambalo linanenwa na nabii. Apostol akisimama hapa akisema tumebarikiwa, usikubali hilo neno lipotee hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hatakuwa na kanzu na ile mti kubwa na nguo ya marangi mingi kama 100, akikuambia umebarikiwa, akikuombea, neno lolote ambalo Mungu atakuwa amempatia kwa ajili ya maisha yako, usikubali hilo neno liondoke ama liachiliwe tu chini hivyo. Unalichukua, unatembea naye. Praise the name of the Lord. Neno lote la Mungu ni uhai. Neno lolote la Mungu lina uzima. Neno lolote la Mungu lina uponyaji. Ukilichukua uende nalo litakusaidia. Amen. Samueli hakuliachilia neno la Mungu. Hakuachilia neno lolote ambalo lilinenwa na watumishi likaanguka bure. Alilifuatilia. Tukifuatilia neno la Mungu, wapendwa, Mungu atatupeleka mbali. Praise the name of the Lord. Nikwambie kile ambacho kinaweza kukutoa katika utukufu wa Mungu ni wakati umeingia katika dhambi. Ukiingia katika dhambi, hata ile neema ilikuwa imekufunika, utaanza kuonana na wale watu ulikoni, wale watu ulinyang'anya, wale watu uliuzia simu mbaya, wale watu uliuzia kitu kibaya, baiskeli kaenda ikaharibika na uliwaambia ni mzuri, utaanza kukutana na wao kwa sababu already wingu ya neema na utukufu wa Mungu umeondoka juu yako. Simama na miguu yako katika jina la Yesu.